Twende Jamvini.
Yes. Kwenye Jamvini leo bwana, tutaongelea kuhusu
Kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinakusaidia wewe binti kutengeneza kipato. Unajua siku hizi imekuwa ni hulka kwa kila binti, kijana na watu wa umri tofauti tofauti kufungua akaunti za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, yupo kule.
Yeah.
Unafanya nini sasa huko?
Yes.
Karibu Jamvini. Jamvini unaweza ukapenda ukawaita kijiwe cha mabinti. Hichi ndo kijiwe chetu, mabinti tunakutana na kujengana, kuongea mambo mbalimbali. Tumekubaliana wewe na mimi dada yao kwamba kuanzia sasa mabinti tunatoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Sasa huwezi kuwa binti bora kama hauna maarifa, na hapa Jamvini tunakupa maarifa, tunakuwa tuna mada mezani ambayo inakusaidia wewe binti kukupa maujanja mbalimbali. Si unajua hapa ndo Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Leo niko na mgeni. Kabla sijamkaribisha, nataka nikukumbushe mada ya mezani kwetu leo tunaongelea nini? Leo tunaongelea fursa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaweza zikakuingizia kipato wewe binti. Miaka hivi karibuni wasichana wengi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii, lakini wengi wanakurupuka na kuanza kutumia na wanajikuta ni wanatumia kwa matumizi yao binafsi zaidi, haiwaingizii kipato chochote. Mimi natamani tutoke kwenye huu kawaida, tuanze kuingiza kipato kupitia mitandao ya kijamii. Nimkaribishe mgeni wangu, ana mengi ya kusema. Karibu mami.
Asante.
Karibu sana, umependeza.
Asante, nashukuru kama wewe.
Yes, karibu TBC2 ya kijanja zaidi.
Nimeona.
Jitambulishe, anayekutizama wakati wajue wewe ni nani na unajishughulisha na vitu gani?
Kwa majina naitwa Lilian Lema, ni content creator na social influencer. Content creation nimeanza miaka mingi nyuma kidogo, kama miaka 6 hivi 7. Anatengeneza maudhui ambayo yanatoa elimu na ku entertain watu. Unaweza kusema kwa lugha chetu cha Kizungu tunaita edu entertainment. Ndio ambao nafanya kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Inawezekana kuna binti mimi nakutana na wasichana wengi sana. Wengi wao ukimuuliza kwa nini page yako unaitumia katika matumizi ya kawaida tu kupost picha na vitu kama hivyo, kwa nini usiitumie ili kuingizia kipato? Anaogopa. Naanzaje? Watu watanionaje? Mimi niposti biashara kwenye page yangu? Acha tu niposti picha wana like. Na kweli ukichunguza akiposti biashara wana like ni wachache, akiposti picha wana like ni wengi. Wewe ulianzaje?
Kwanza mimi kuwa social influencer ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda siku nyingi. Niliajiriwaga nikafanya kazi, lakini nikaja kuona kwamba natamani sana nifanye kitu kingine ambacho ni tofauti. Apart from kupost tu picha watu wakalike, kupitia hizo picha nazozipost nipate hela, nikaanza kufanya hizo content creation ambazo na nikafungua YouTube account. Kwenye YouTube account na post maudhui ya mengi yao nimebase sana kwenye vyakula, I mean mapishi, pamoja na mahusiano kwa vijana na vitu vingine ambavyo vinaelimisha vijana kwa ujumla.
Ndiyo.
Yeah.
Na kwenye mapishi hapo nikusifie, mimi nishakula chakula chako.
Asante.
Unapika ndugu yangu. Tena mtu akikuona hivi haraka haraka hawezi kukudhania kama wewe unapika. Tutoke huko. Mabinti wengi wasiwasi wao mkubwa unakuwa kwenye followers, wafuasi wanaomfuatilia. Wengi akifanya vitu vya ajabu ajabu ndio wanapata followers wengi, lakini hivi vitu vya kutengeneza maudhui ni kama vile page inakuwa taratibu taratibu. Wewe uliwezaje kukuza page yako? Kwanza ilivyoanza ilikuwa na followers wangapi? Lakini kitu gani kilikusaidia mpaka page yako ikakua ikawa na wafuasi wengi?
Nilianza kwenye sifuri. Mimi account yangu sijawahi kununua. Kuna watu ambao wananunuaga account za Instagram.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijawahi kununua account, nikaanza kwenye sifuri, lakini nilikuwa najua nachokitaka. Kwa hiyo kwenye siku zote wasemaga kwenye mafanikio inabidi uwe mpole. Hauwezi tu ukasema unaanza sifuri mpaka 100,000. Unaanza taratibu. Mimi ndani ya miaka 6 ambayo nimefungua account yangu ya YouTube, I mean ya Instagram, sasa hivi ndo na followers 142,000. Lakini nilianza kwenye sifuri. Kwa hiyo watu ambao wanatamani kufanya hizi vitu wasiwe na haraka. Ukitaka haraka ndio hiyo utanunua nani followers, of which haitaleta impact yoyote. Lakini ukianza taratibu utapata audience au watu ambao wanakuangalia, hata kama hawatakusupport sana sasa hivi, lakini wanakuona. Wanasema unaweza kuwa unafanya kitu hivi watu wasisupport sana, lakini wanakuangalia. Wanakuangalia. Mtu anaweza kufollow leo, lakini ukipost picha, ukipost kitu maudhui fulani ambayo anaelimisha, kesho atakuja tena ataangalia, atasoma, kesho kutwa atakuja atasoma tena. Kwa hiyo unatakiwa uwe consistent.
Uwe na mwendelezo.
Na mwendelezo, usiache. Usiache mpaka kesho na kesho kutwa ataona, haya maudhui ni mazuri, ngoja ni follow hii account.
Unajua siamini kama ulianza na sifuri.
Nilianza na sifuri na sikununua followers mpaka sasa hivi.
Wow, hongera.
Yeah, asante.
Yaani inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana, mimi naelewa.
Sana.
Na wakati mwingine unaweza ukawa unapost kitu chako, ndugu wa karibu asiwe followers wako. Unajua hicho kitu eh?
Kweli.
Wakati mategemeo ya watu wengi huwa tunatamani wale watu Wetu wa karibu ndo wawe wafuasi wetu wa kwanza, lakini kiuhalisia inaweza isiwe hivyo.
Waamini tunachokifanya. Yes.
Mafanikio gani umeyapata mpaka sasa hivi kuwa kama mtengeneza maudhui?
Kwanza kwenye kutengeneza maudhui imenisaidia kujua nini ninachokipenda. Kupitia maudhui nimejua kwamba napenda kupika, napenda kuelimisha vijana kuhusu mahusiano, napenda kuwaambia vijana wajiamini, especially watoto wa kike.
Wow.
Unajua tuko kwenye dhana ambazo mtoto wa kike anashushwa siku zote. Lakini kupitia content creation imenisaidia kujua kwamba kuna namna fulani au nafasi fulani mtoto wa kike ambayo anayo na sauti yake inatakiwa isikike. Na pia imeongezea confidence, kujiamini kwake, namna gani anajipresent kwa watu.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hiyo pia imenifanya kujua kuvaa vizuri kwenye fashion.
Kweli.
Napenda kuvaa vizuri.
Na unapendeza.
Ehe, na pia imenisaidia kuingiza hela za hapa na pale. Siwezi kukosa hela ya kunywa chai au maji.
Eti, hela zinapatikana iko.
Siku haiwezi kupita nisipate hela. Ehe, zinapatikana.
Kwa wakati mwingine unajikuta hata bando hautumii hela yako mwenyewe.
Yes.
Okay.
Yaani hizi picha ambazo napost au video mara nyingi bando ni za watu. Naweza siku nikakaa tu nikasema leo ngoja nitafute matangazo.
Okay.
Jamani, mfanya biashara mwenye matangazo, nitumie matangazo yako nikupostie na charge hela fulani.
Okay.
Kama pia anaweza nikafanya brand influencing, kama kuna wafanya biashara anahitaji mtu kwa kama brand ambassador product yake, nafanya nao kazi, mtu anakupa labda product au hizo bidhaa ambazo anaziuza au anakulipa ili kumpostia biashara yake au kutumia bidhaa yake.
Wow. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema wewe sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kukuingizia kipato chako.
Yes.
Okay, hongera sana.
Kwa nafasi moja au nyingine imenisaidia sana.
Ni hatua kubwa sana. Changamoto gani unakutana nazo katika kutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kuongezea kipato?
Changamoto ambazo naweza nikasema tunapitia kama wasichana ambao tunatumia mitandao ya kijamii. Watu wengi ambao wakikuona wanatumia mitandao ya kijamii wanakuweka nafasi fulani hivi mtoto wa kike. Yaani wanakuona kama huyu msichana ni msichana wa mjini. Yaani unajua kama mimi napenda kuvaa kupendeza, naweza nikaenda sehemu nikapiga picha nikapost. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akaziona vile akasema, ah, huyu anafanya kazi gani?
Au anadanga
Au anadanga. Hapo ndio msemo mkubwa wa siku hizi wa watu.
wa siku hizi, yes, kiasi ambacho inawapunguzia wasichana wengi kujiamini na kutumia mitandao ya kijamii kwa namna nzuri, kwa sababu wanaona, nitaonekana na danga.
Kujiamini. Ehe, unaona. Lakini mimi natumia akaunti zangu au influence yangu kuambia watu vaa vizuri, pendeza, jipost unavyotaka, lakini unavyojipost jua kwamba unatafuta hela kwenye njia hii hapa, njia ambayo ni sahihi.
Yes, ambao halali. Sawa sawa.
Page yako siku unaweza ukaamka asubuhi ukatuma matangazo, usio na followers laki, lakini ufanye chochote. Au unaweza ukaanzisha biashara kupitia page yako kwa sababu tayari una influence ya watu ambao ni audience wako, wanakuamini tayari. Kwa hiyo tumia ile nafasi yako kuingiza hela. Mfano, unaweza kuanzisha biashara ambayo huwezi kupata na mtaji. Unaenda Kariakoo, unatafuta mtu ambaye ana duka la nguo, unamwambia mimi nitakuja hizi nguo zako navaa, napigia picha, alafu naenda kutafuta wateja kupitia hizi nguo zako.
Unakuwa winga, wanaita winga mjini, yes.
Ehe, wanaitaga winga, yes. Na kuwa winga wa hii biashara yako. Kwa hiyo unatafuta wateja, nikishapata mteja naenda nachukua hiyo nguo nampelekea. Hamna mtaji wowote, ni wewe tu na nguvu zako na akili.
Una ujanja wako na kujiongeza. Yaani hiyo watoto wa mjini wanaita kujiongeza. Lazima ujiongeze.
Kujiongeza kweli.
Vipi DM? DM zinazokuja zinakuja za aina gani? Unajua wewe mdogo wangu mrembo, alafu unapenda kuvaa vizuri. DM zinazokuja zinakuja za aina gani? Ishakuja DM labda kashfa yoyote au nini?
Zimewahi kuwepo, lakini kikubwa ni kwamba naamini ninachokifanya nakijua mimi. Ili mradi kwamba sifanyi kitu ambacho ni kibaya au namkosea Mungu. Kwa hiyo nakuwa kama ni makelele tu ambayo yanapita, anaingia huko anatokea huko.
Ndio.
Siku zote najiambiaga kwamba kwa sababu naamini ninachokifanya sikosei kokote na sijamkosea mtu na simkosei Mungu. Kwa hiyo sioni kosa lolote.
Unachokifanya.
Ehe, kwa ninachokifanya.
Yaani kwa wasio kufahamu, mimi ni shuhuda. Mtu nilivyokuwa nakuona nilikufahamu kwenye mtandao actually. Na mpaka nikatafuta namba yako tukawasiliana na vitu vingine. Mpaka sasa tumekuwa kama familia, yes. Lakini wakati nakuona kimtazamo, nilikuwa sijui kama unajua kupika, trust me. I didn't know that kutokana na jinsi unavyojiweka. Kwa hiyo hata mimi nawaelewa sana ambao kwenye mtandao wanakuona uko pale kwa ajili ya vitu vingine. Mimi mwenyewe nilikuwa slay queen fulani hivi. Yaani mpaka nilivyokufuatilia kwa karibu nikajua, okay, kumbe huyu anatumia mitandao ya kijamii kwenye tija zaidi tofauti na ambavyo nilivyokuwa nafikiria.
Na watu wanavyofikiria.
Kwa hiyo ulichokisema hapa nimekielewa sana kiukweli. Kwa kawaida wasichana wengi wanakufuatilia na wanakuangalia na kuna vitu ambavyo wanajifunza kupitia wewe. Ulishawahi kuposti kitu chochote labda cha ajabu ambacho kilikuaibisha labda au kikakuondoa kabisa kwenye mstari au watu wakakuchukulia in a negative way?
Kuniondoa mimi kwenye mstari haijawahi kutokea mpaka kitu nakiposti nishakiassess, nishaona kabisa hiki kina maana fulani au nataka kutoa ujumbe fulani kwa watu. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu labda naweza nikaposti alafu mtu akakichukulia tofauti. Kuna siku nilipostigi video, nimevaa tu nguo ya kawaida lakini sijui naweza nikaongea hii.
Unaweza ukaiongea.
Ehe, nilivaa tu nguo ya kawaida, ni top ambayo inaonyesha tu, yani sio kwamba inaonyesha maumbile yangu ya ndani, lakini inaonyesha Wanasemaga nipples. Watu wengi walikashifu ile video, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kwamba namna mtoto wa kike anavyochukuliwa kwenye jamii, kwa sababu wanaume wengi ndio walicomment kwenye ile video na DM zilikuwa nyingi za kila aina zikajaa.
Zikajaa siku hiyo.
Lakini mimi pointi yangu au ambacho nitaka nikifikisha kwenye jamii ni kwamba mtoto wa kike anachukuliwa kama chombo cha starehe au chombo kwa ajili ya sexual activity. Kwa hiyo akimwona tu mtoto wa kike amevaa namna yoyote ile, ashamtamani. Kwa sababu gani anamchukulia hivyo? Kwa sababu anamtamani, kwa sababu ashamchukulia kwamba yule ni chombo cha kufanya hiko kitu.
Lakini haoni ule uwezo uliopo ndani yake au kitu kingine cha ziada.
Haoni, haoni. Na pia ile video ilikuwa nataka kutoa ujumbe wa kwamba si kitu ambacho nakivaa mimi kuhusu mambo ya ubakaji haya. Kitu anachovaa mwanamke hakimaanishi kwamba anatakiwa kambake.
Na kukaribisha.
Mwanamke anaweza akavaa nguo ndefu akajistiri vizuri na bado mtu akaenda akabakwa. Lakini kuna mwingine anaweza akavaa nguo fupi akabakwa nao.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku tatizo sio kwa yule ambaye amekivaa kile kitu, ni kwa yule mtu ambaye anaenda kufanya iko kitendo. Kwa hiyo ujumbe wangu ulikuwa ni huo, lakini watu wengi hawakuiona hiyo, waliona mimi kama ni chombo cha starehe pale wakakitamani, lakini wakasahau kwamba mwanamke ni mtu, ni na zaidi ya hivyo.
Ni zaidi ya hivyo ambavyo yeye amemuona. Yes. Unamwambia nini binti ambaye anaposti picha, anaposti video zake, alafu anapata comments zile ambazo za
Za kumuumiza.
yani kumuumiza, hujapendeza, huyu mguu wako na hiyo nguo hata haviendani na vitu kama hivi. Unamwambia nini binti ili aendelee kujiamini, atumie mitandao ya kijamii bila kujali zile comment ambazo ni hasi kwa upande wake?
Kwanza inabidi ajijue kwamba yeye ni nani. Mimi na huwa naambiaga watoto wa kike, wewe ni mzuri. Yaani amka asubuhi jiambie mimi ni mzuri, mimi nina akili, mimi napendwa, Mungu ananipenda. Yaani jiambie hayo maneno, hata mtu ambaye wa nje akija kukuletea maneno tofauti na yale ambayo yako kichwani kwako, tayari ushajijaza hayo mambo kichwani kwako. Mimi mtu anaweza akaja akacomment kitu kibaya kwenye page yangu, sitamjibu, nafuta na block.
Unaendelea na maisha.
Naendelea na maisha.
Yes.
Kwa sababu mwisho wa siku yeye ata comment vile, ukimjibu wewe kitaendelea kukuumiza kichwani. Lakini yeye maisha yake yataendelea kama kawaida.
Tena hana taba na asakini kasahau.
Yaani hana. Na ukuta mtoto na amekopa bando lake la shilingi 500 kaingia.
Hapo kwenye kukopa hapo.
Kweli unakuta mtu amekopa.
Au kaibia wifi ya mtu kawasha hotspot alafu anatumia kutukana watu.
Anakutukana, lakini wewe ukishaanza kumjibu akakujibu tena mara ya pili mara ya tatu itakuumiza wewe. Wewe kaa zako kimya, muache. Wewe mimi najijua ni mzuri, hata ukiniambia wewe ni mimi ni mbaya utajua mwenyewe.
Hiyo habari za mguu kimefanya nini?
Mimi utajua mwenyewe, mimi najijua ni mzuri, I'm completely beautiful.
Yes.
Hayo ya kwako utajua mwenyewe, mimi hanihusu.
Ni kweli, nimefurahi. Hongera kwa kujiamini kiasi hicho, kwa sababu tunaambiwa kama kuna vazi zuri ambalo mtu anatakiwa avae kwa mara ya kwanza kabla ya kuvaa nguo ni vazi la kujiamini.
Ni kujiamini, especially kwa watoto wa kike kwenye hii dunia yetu ya sasa hivi, mtoto wa kike inabidi ujiamini in an extra mile.
Yes. Ili uweze kusurvive.
Uweze kusurvive, la sivyo hii dunia ni ngumu sana.
Utazimwa haraka sana. Unamwambiaje binti ambaye anatamani kuanza kutengeneza maudhui, kutumia mitandao ya kijamii kumuingizia pesa, lakini hajui aanze vipi?
Mimi naweza kumshauri binti ambaye anatamani kuanza, aanze pale alipo. Usitamani kuwa na vitu vingi ili kuanza. Mimi nakumbuka nilivyoanza YouTube account, nilikuwa sina chochote yani, nilikuwa tuna simu yangu. Tena nilikuwa natumia iPhone 6 kipindi hicho. Siku tu nimeamka nasema natamani nianze kutengeneza maudhui. Sijui namna ya kutengeneza, sijui chochote. Kwanza video ya kwanza ambayo nilipostigi, niliposti kwenye portrait. Wanasemaga portrait kwenye YouTube inatokea vibaya. Sijui yani.
Hata hujui zile do's and don'ts za YouTube.
Sijui. Na kipindi hata sijui mambo ya kugoogle wala nini, lakini kwa sababu nilikuwa tayari nina nia kichwani kwangu. Tayari nilikuwa na nia ya kuwa na YouTube account na kutoa maudhui kwa watu, nikaanzia hapo. Nilikuwa tu nani chumbani kwangu, nikaweka kamera mbele, sina tripod stand, sina light, sina chochote.
Yaani mbwembwe hakuna.
Yani sina chochote, lakini kwa sababu nilikuwa tayari na nia yangu kichwani, najua nini ninachokitaka, nikaanza.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na nia, nia yako ni nini?
Wow.
Au kisha kuwa na nia, jua audience yako wanataka nini. Jamii yako inayokuzunguka au wanasemaga audience, wafuasi wako wanataka nini?
Wale wafuasi wanaokuangalia au watu wanaokuangalia kwa muda huo.
Mimi wafuasi yangu nilikuja kujua ni wasichana ambao wengi wameumizwa kwenye mahusiano, ambao wengi wanataka kujiamini, wengi wanapenda mapishi. Kwa hiyo mimi content zangu nyingi zina base kwenye hiyo part. Nikajua audience yangu wanataka kitu gani. Cha tatu nitamwambia usikate tamaa.
Yes.
Yaani usikate tamaa. Hata kama ukiona umeanza umepost video ya kwanza hamna like hata moja.
Hamna like hata moja.
Jua kwamba kuna watu wanakuangalia.
Yes.
Siku moja atakufollow, ata like, siku moja ataona faida yako kwenye unachokifanya.
Tunachokifanya.
Kwa hiyo consistent na kujiamini kinahitajika hapo, na usikate tamaa.
Ni kila kitu. Yes.
Wewe fanya kwa moyo wote.
Na aendelee kusonga mbele.
Toa nguvu zako zote. Una usiache.
Ya, asiache, aendelee kufanya.
Asiache, aendelee pale alipo, aendelee.
Ushauri wako, tunaangalia na mabinti wengi sana tena Tanzania nzima. Unamwambia nini binti kitu chingine cha tofauti ambacho unatamani kama ungekutana na mabinti wengi kwa mara moja ungewaambia? Nataka uambie kitu mabinti.
Kama mimi ni binti, ninachoweza kufikisha kwa mabinti wenzangu ni wasiache kujiamini hata siku moja. Wasiache kujiamini. Dunia ya sasa haihitaji mabinti ambao ni malele mama, ambao akikatwa akiumia kidogo ameacha alichokuwa anakifanya, akiambiwa maneno mabaya ameacha anachokifanya. Ajiamini na amini anachokifanya na ajijue ni mzuri na ana kila sababu ya kufanya anachokifanya na kikafanikiwa. Na asirudishwe nyuma hata siku moja.
Hata kama kaambiwa nini.
Hata kama kaambiwa kitu gani asirudishwe nyuma.
Ni kweli.
Na ndoto zake ambazo anazifikiria, labda anawaza kuwa sehemu fulani, inawezekana.
Yes.
Ili mradi ukiamka salama, una nguvu, hauumwi, kile ambacho unakitaka kinawezekana. Wangapi wameweza, kwa nini sisi tushindwe?
Unaweza kuwa chochote unachotaka kuwa.
Chochote kile. Ili mradi wewe unajiamini.
Ni kweli.
Na usiache kusali. Yaani kikubwa pia watu wasiache kusali.
Wasiache kusali. Mungu kwanza, eh?
Mungu kwanza.
Usimchukulie Mungu poa, ni kweli. Lily, kuna mabinti wengi ambao wanatuangalia muda huu, wazazi, walezi, pengine wanatamani kujifunza kutoka kwako zaidi, wakufuatilie. Kuna mwingine ndo kwanza amekusikia leo. Natamani uambie wanaweza wakakupataje wakikutaka kukuona, labda page yako Instagram inaitwaje, YouTube unatumia account gani na vitu kama hivyo.
Instagram natumia kama I am Lily SL, I am Lily SL. YouTube natumia kama Lily Show, TikTok natumia kama I am Lily S. Yeah, hizo tu.
Okay, kwa wakikufuata huko wanakupata na maudambiudambi ya upishi na mahusiano, wanakutana nayo huko.
Wananipata. Hata ya wazazi wanaweza kanifollow kule kujua tips tofauti tofauti za kutekea watoto wao.
Tips. Unazotoaga. Ndio.
Yeah.
Hongera. Mimi nikupongeze Lily, unafanya kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Mimi ni mmoja wa dada zako ambao wanakufuatilia kwa karibu sana.
Asante.
You inspired me a lot.
Nashukuru sana.
Ila kwenye mapishi hapo umenishangaza, yani na bado naendelea kushangaa. Labda ambapo unajua kupika vitu vitamu. Hongera, nikusihi tu usiishie njiani.
Asante sana.
Wasichana wengi wanakufuatilia, uendelee kuwa mfano bora.
Asante. Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii.
Ukaribie siku nyingine.
Niite wakati wowote nipo.
Eti, yes, you are just phone call away, eh?
Yeah.
Binti, mzazi, mlezi, natumai umesikia vitu vingi sana kutoka kwa mrembo. Mimi nisisitize tu, unavyoanza usiogope nani anakuona, nani atasema nini, wafuasi wachache, isikutie wasiwasi. Nia na ujue unachotaka ukifanya. Na muhimu zaidi, kuwa na mwendelezo. Wataalamu wa mafanikio wanasema mwendelezo ni siri ya mafanikio au ni ufunguo kwenye mafanikio. Ukianza kitu ukaacha, kesho unatuma, leo utumi, watu watashindwa kujua wewe unafanya nini. Lakini kadri unavyoendelea kufanya na wanaokufuatilia ndivyo wanazidi kuvutiwa na wewe, lakini muhimu zaidi wanajua kile unachokifanya na utapata wale ambao wanapenda kile unachokifanya. Kwa usikate tamaa. Haijalishi nani kakwambia nini. Usiondoke, endelea kukaa hapo hapo, tunarudi.